Halo ndugu mtazamaji na mpenzi mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, pamoja na wale wote ambao mmekuwa mkiendelea kutufuatilia katika programu yetu hii nzuri ya lesoni juma hili. Ninaitwa Andrew Mazemle, ni moja ya viongozi wa shule ya Sabato katika kanisa la Waadventista wa Sabato Sakina. Kwa muda huu nipende tu kukukaribisha kwa ajili ya taarifa hii fupi. Bila shaka utakuwa na shauku sana ya kuweza kujua ni nini hiki ambacho leo tunakuletea kama familia ya shule ya Sabato. Hebu nikualike kwa ajili ya ombi. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana kwa nafasi uliyotupatia ya kuwa hai hata hii leo. Tunapokwenda kupashana habari hizi njema, mimi pamoja na marafiki zangu wale ambao wanaendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kutoka kila kona na pembe ya ulimwengu huu, tupe Roho yako Mtakatifu katika Kristo Yesu, amina. Ndugu mpenzi, nipende tu kukupa taarifa hii njema sana. Tunaelekea mwisho wa robo hii ya kwanza. Kama kanisa la Waadventista wa Sabato Sakina na kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwengu mzima, tuko na desturi ya kuwa na Sabato kwa kila robo. Tunaita robo ambayo tunakuwa na mjumuisho wa Sabato takribani 13. Na sasa tunaelekea mwisho kabisa katika robo hii ya kwanza. Basi kuna nini bila shaka katika Sabato hii ya 13? Sabato ya 13 huwa ni maalum sana katika ulimwengu mzima kwa upande wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni Sabato ambayo inakuwa imejumuisha programu mbalimbali, lakini zaidi ya yote ni programu za uinjilisti au utume. Ukifuatilia katika lesoni yetu kwa robo hii, tunapaswa kushiriki katika kazi ya Mungu, ujenzi wa taasisi mbalimbali, ujenzi wa mashule huko nchini India na nchi jirani hapo, kupitia sadaka yako ya 13, sadaka ya utume. Ninakusihi sana rafiki yangu unayetutazama, ambaye umekuwa ukitufuatilia katika ibada kila siku ya Sabato, lakini pia kila siku katika kipindi cha lesoni juma hili. Ziko namba za simu, lakini pia ziko namba hapo za account kwa ajili ya benki. Ikiwa una sadaka yako unatamani kushiriki katika programu hii ya uinjilisti ulimwenguni kote, unaweza kutumia namba hizo kwa ajili ya mawasiliano, lakini pia kwa ajili ya sadaka yako. Na nikuhakikishie tu ya kwamba kanisa limeandaa utaratibu mzuri na rafiki sana. Ukishaweka sadaka yako kupitia namba hiyo, ukiwasiliana na viongozi wa kanisa, utaweza kupata pia hiyo risiti yako bila tatizo lolote. Katika Sabato hii bila shaka utatamani kujua ni lini, tarehe ngapi. Itakuwa tarehe 30 mwezi huu wa tatu. Nikusihi sana kwa namna ya pekee, hebu jiandae kubarikiwa, jiandae kushiriki katika mbaraka huu. Tutakuwa na Sabato ya kipekee sana, tangu asubuhi saa 2 kamili mpaka jioni saa 11. Hebu nikusihi wewe unayenitazama na unayenifuatilia ya kwamba panga kushiriki nasi katika ibada hii. Wewe ambaye uko katika jiji hili la Arusha, unaweza kujumuika nasi katika kanisa la Waadventista wa Sabato Sakina. Lakini pia wewe ambaye uko nje ya jiji hili la Arusha, unaweza kushiriki ibada hii ya pekee katika kanisa lolote lile la Waadventista wa Sabato mahali ambako linapatikana. Ndiyo. Lakini pia kuna mtazamaji ambaye yumkini kwa namna moja au nyingine katika ratiba yake ya kazi atakuwa katika jiji hili la Arusha. Tafadhali nikukaribishe sana na nikualike sana. Nitumie nafasi hii kukukaribisha ujumuike nasi katika Sabato hii ya 13. Tunapohitimisha lesoni hii ya pekee, lesoni inayozungumzia kitabu cha Zaburi, ndiyo, pamoja na masomo mengi tumejifunza, Zaburi ni sifa, ni nyimbo, ni ibada. Nikuhakikishie tu ya kwamba Sabato hii itakuwa ya kupendeza na tutaimba, tutakuwa na maombi. Ndiyo, usipange kukosa. Mimi nitakuwepo.
Nasikia ninaitwa, Nasikia. Usikose katika sabato hii pia tutakuwa na vikundi na kwaya mbalimbali. Tutakuwa na kikundi cha Sojourners kutoka pale mjini kati na waimbaji binafsi makini ambao watatubariki katika siku hiyo. Uimbaji utakuwa ni mwingi na naamini utabarikiwa sana. Na ukaribisha sana Sakina SDA Church tarehe 30. Karibu sana.
Labda nikutoe shaka, tutabarikiwa kwa kula chakula cha kiroho, lakini ile sekta ya chakula ya kimwili pia kutakuwa na mbaraka wa pekee. Usipange kukosa sabato hii ya 13, itakuwa mbaraka wa kipekee na namna ya kipekee. Karibu sana Sakina tarehe 30. Naam, mimi nitakuwepo, na wewe je?
Mimi nitakuwepo. Na wewe je?
Sisi tutakuwepo. Na wewe je?
Je, wewe? Usipange kukosa. Nikutie moyo na wewe uwe pamoja nasi. Mungu na akubariki sana.